Wa Mungu na kurudisha katika mafundisho haya ya neno la Mungu. Mimi naitwa Mwinjilisti Steven Kajiru. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Mafundisho haya yanahusu juu ya madhabahu 9 zinazotumika kukata mawasiliano kati ya watu na Mungu katika ulimwengu wa roho. Lakini pia tunajifunza masomo haya kwa sababu madhabahu ndio inayowakilisha ibada. Huwa hakuna mahali popote ambapo duniani watu wanaabudu bila madhabahu. Na mafundisho haya hayalengi dhehebu fulani au dini fulani. Maana tunapozungumza habari ya Mungu na madhabahu, vitu ambavyo huwezi kusema ni dhehebu fulani na dhehebu fulani. Kwa hiyo nakukaribisha katika mafundisho haya. Huduma yetu inatoa mafundisho ambayo hayana uhusiano na dhehebu lolote, na kwa bahati nzuri sana lengo kubwa ni watu wamjue Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini pia wamjue Mungu kwa undani. Huduma yetu inaitwa Huduma ya Kufunguliwa Tanzania, kwa kifupi HKT. Tunashirikiana na madhehebu yote kupeleka neno la Mungu. Na kabla hujaanza mafundisho haya, ningependa nikuombee ili uweze kupokea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Basi hapo hapo ulipo unaweza kufunika macho yako nikakuombea. Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, namleta mtazamaji huyu mbele ya madhabahu yako takatifu anapokwenda kujifunza mafundisho haya ya neno lako. Ninaomba umtie nguvu na kumsaidia ili aweze kuelewa vyema. Ninakemea roho zote za adui zinazofuatana na mafundisho ya neno la Mungu ili asifanikiwe kwa mtu huyu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa kutusikia maombi haya. Karibu mtazamaji, tushirikiane kwa pamoja mafundisho haya ya neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Sema, ee Mungu Baba, ninakuja mbele ya madhabahu yako, naomba useme na maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Tukae. Tumejifunza juu ya somo linalosema zitambue madhabahu kuu tisa zinazotumika kukata mawasiliano kati ya watu na Mungu katika ulimwengu wa roho pasipo wao kujua. Madhabahu tisa zinazotumika kukata mawasiliano kati ya watu na Mungu katika ulimwengu wa roho pasipo wao kujua. Na toka mwanzo nilisema katika mafundisho haya tuna mambo muhimu matatu. Tuna madhabahu tisa, tuna umuhimu wa kutunza mawasiliano kati ya mtu na Mungu na kadhalika. Lakini pia kuna mambo ya muhimu sana. Nilieleza nini tafsiri ya madhabahu. Nilieleza tafsiri muhimu tatu. Kwanza ni mazingira maalum ya kumruhusu Mungu kufanya kazi na mwanadamu. Ili mwanadamu afanye kazi na Mungu lazima awe na madhabahu maalum pa kumtolea Mungu dhabihu. Lakini tafsiri namba tatu nilikuambia madhabahu ni mahali pa mwisho pa mwanadamu kupeleka mateso yake. Hapo ndipo pa mwisho. Unaweza ukazunguka dunia nzima usipate haki, lakini ukishafika madhabahuni ndio mahali pa mwisho. Ndiko mahali ambapo mtu akishafikisha hitaji lake atapata haki yake, ndio mahali pa mwisho. Lakini pia nilieleza mambo muhimu ya madhabahu kwamba mahali popote penye madhabahu lazima pawe na kuhani wa madhabahu au makuhani wa madhabahu, lakini lazima kuwe na mkuu wa madhabahu, na inategemea kama ni ya Mungu, nilieleza mkuu wake ni nani, kama ni ya shetani mkuu wake ni nani. Lakini pia lazima kunakuwa na kitu kinachoitwa nguvu ya madhabahu, na nilieleza nguvu ya madhabahu inatokana na mambo mawili: watu wanavyomjua Mungu, lakini jambo la pili, namna wanavyotoa sadaka kwa uaminifu kwenye hiyo madhabahu. Lakini jambo lingine ni dhabihu ya madhabahu ambayo inatoka kwa sura mbili: hiari ya mtu, agizo la Mungu. Yaani mtu anaweza akatoa dhabihu kwa hiari, anaweza akatoa dhabihu kwa kuagizwa na Mungu. Yaani Mungu anaweza akasema kupitia madhabahu kwamba watu wa Mungu tutoe sadaka kwa ajili ya jambo fulani. Tunasema lile ni agizo la madhabahu, ni Mungu anawaagiza wale watu. Lakini pia damu ya madhabahu, kila madhabahu inajengwa kwa damu ya Mungu, kwa damu ya shetani, kwa damu. Madhabahu ya Mungu ya Agano la Kale ilijengwa kwa damu za wanyama. Madhabahu ya Agano Lazima amwage damu, au ya kuku au ya ng'ombe au ya mbuzi, ili kujenga madhabahu. Lakini pia naomba nirudie jambo moja alafu niruke, ili litawasaidia watu wengi. Kila unapoingia kwenye dhehebu lolote katika ibada ya Jumapili, unakutana na madhabahu tatu kwa wakati mmoja. Yaani ukiingia tu ibadani ukakaa, unakutana na madhabahu tatu kwa wakati mmoja. Madhabahu ya kwanza nilikwambia ni madhabahu ya Mungu. Kila dhehebu lenye kutaja utatu mtakatifu wa Mungu na lenye kuamini kwamba Yesu alizaliwa kama mwanadamu, aliishi kama mwanadamu na alipaa atarudi. Lakini pia linalotambua Yesu kama Mungu 100% na mwanadamu 100%, ila hakutenda dhambi kwa sababu ya uungu. Hilo kanisa lina madhabahu ya Mungu. Hiyo ni madhabahu ya kwanza, ambayo hiyo madhabahu nilikwambia haichagui mtu wa kumhudumia. Yeyote yule atakayefika inamhudumia. Madhabahu ya Mungu haimchagui mtu. Awe na dhambi, itampokea, itamuelekeza namna ya kutubu na kutakasika. Awe ni wa dini nyingine, madhabahu ya Mungu haina ugomvi. Na ndio maana kwenye semina watu wanakuja kwa sababu ya neno la Mungu, si wanakuja kwa sababu inafanyika dhehebu fulani. Na hilo litakusaidia kupambanua. Lakini madhabahu ya pili ni kuambia mtu anayokutana nayo ni madhabahu ya dini au madhabahu ya hilo dhehebu. Kila dhehebu lina madhabahu yake. Sasa hii madhabahu hapa sio madhabahu ya dhehebu, sio madhabahu ya dini. Na ushahidi kwamba sio madhabahu ya dini wala sio madhabahu ya dhehebu, inabatiza watu wote. Awe ni Muislamu akija hii madhabahu haimkatai, inampokea, inamfanya mfuasi wa Kristo. Awe ni mpagani, inampokea. Lakini inapotokea sasa mhubiri akasimama hapo, madhabahu tatu zinafanya kazi kwa wakati mmoja: madhabahu ya Mungu, madhabahu ya dini au dhehebu la huyo mhubiri, alafu madhabahu ya tatu ni ya huyo mtu. Kuna madhabahu ya dini, kuna madhabahu ya Mungu, kuna madhabahu ya mtu huyo. Kwa lugha hii, kuna madhabahu ya Kiluteri, kuna madhabahu ya Kipentekoste, kuna madhabahu ya Kisabato, kuna madhabahu ya Kianglikani, kuna madhabahu ya Kiromani, kuna madhabahu ya KIC. Zote hizi ni madhabahu, na katika ulimwengu wa roho madhabahu zote hizi hazimpeleki mtu mbinguni. Kinachompeleka mtu mbinguni ni kuwa na Yesu Kristo ndani ya moyo wake na kumtambua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama umenielewa sema amen. Kwa maneno hayo, huendi mbinguni kwa sababu ni Mluteri, huendi mbinguni kwa sababu ni Mpentekoste, huendi mbinguni kwa sababu ni Msabato, huendi mbinguni kwa sababu umebatizwa kwenye mto, huendi mbinguni kwa sababu umebatizwa kwa maji ya kibakuli, huendi mbinguni kwa sababu umebatizwa kwa maji yanayotembea, huendi mbinguni kwa sababu umebatizwa kwa maji yanayosimama, huendi mbinguni kwa sababu umebatizwa kwenye mto mrefu. Unaenda mbinguni kama una chapa za Yesu ndani ya moyo wako. Kama umenielewa sema amen. Na kwa mujibu wa maandiko matakatifu, hakuna dhehebu lolote duniani ambalo ni maalum la kutoa wokovu. Hakuna. Madhehebu yote yameanzishwa na wanadamu na madhehebu yote yatapita, lakini Yesu hapiti. Yesu ni wa milele, wokovu ni wa milele. Kama umenielewa sema amen. Mwambie mwenzako acha ujinga wa kiroho wewe. Nyoshe kidole mwambie hasa wewe. Na mtu mwenye madhabahu ya dini utamjua tu. Akienda kwenye mkutano asikilize neno, akienda anauliza huyu mtu anasali dhehebu gani? Akisema anasali dhehebu, ni ujinga wa kiroho. Wewe ukienda kanisani, ukienda kwenye mkutano wa Injili, sikiliza neno. Tena ngoja leo nikwambie jambo la msingi. Hata ukienda kwenye semina, mikutano mahali popote, tega sana. Ukiona mtu anaitukuza dini yake, ziba masikio. Ukiona anatukuza neno la Kristo, tega masikio yote. Akiongea habari zake, weka pembeni. Maana kuna mwingine anaweza akaanzisha mkutano akaongea habari zake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huyo mtu anakuunganisha na madhabahu yake binafsi ambayo hata wewe hujui. Inatakiwa huyo mtu akuunganishe na madhabahu ya Mungu. Ukiona mtu anaongea ili umuamini yeye, huyo mtu anayekuaminisha kwake tunamuogopa. Kwa nini? Lazima ana jambo la siri. Tunataka mtu Bwana asifiwe. Lakini nimefundisha madhabahu namba moja, nikakwambia ni madhabahu ya uasi, nikafundisha na madhabahu ya pili, jana nikafundisha madhabahu ya tatu. Madhabahu ya tatu nilikwambia ni madhabahu ya kutumikishwa na mapepo katika ulimwengu wa roho. Hii ni madhabahu inayotumika kupata mawasiliano kati ya watu na Mungu katika ulimwengu wa roho pasipo kujua. Madhabahu ya kutumikishwa na mapepo katika ulimwengu wa roho. Tumesoma kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 27. Watu wengi wanatembea na mapepo ila hawajitambui, na ni kwa sababu pepo ni mpaka liguswe. Kama halijaguswa linaweza likakaa ndani ya mtu miaka na miaka. Lakini pia nikakwambia hizo madhabahu za mapepo huwa watu wa asilimia kubwa wanazijenga wao wenyewe bila kujitambua. Yaani kuna mtu anajenga madhabahu ya mapepo bila yeye kutambua. Na ukishajenga madhabahu ya mapepo, maana yake umeyaalika yafanye makazi kwenye mwili wako. Nikakwambia yako maeneo mbalimbali ambapo watu wanajenga madhabahu za mapepo. Eneo la kwanza ni kufanya ibada za mitambiko makaburini. Ukiwa na tabia ya kwenda kwenye makaburi na kuabudu kwenye makaburi na kumwaga damu na vitu vya ajabu ajabu, kibibilia unajenga madhabahu ya mapepo. Na ukishakuwa na madhabahu ya mapepo, huwa mapepo yanafuata madhabahu yao. Yakifuata madhabahu yao, yanakushughulikia na wewe kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Lakini pia kuna watu wana imani za kishetani ambazo hizo imani zinawapeleka kwenye kujenga hizi madhabahu. Kwa mfano, kuna mtu eti akinywa chai alafu kikombe kikaponyoka, chai ikamwagika, anasema eti babu anakunywa, na anawajengea watoto ile imani kwamba oh, inawezekana baba anakunywa au babu anakunywa, inawezekana kwa sababu tumemsahau sana. Eti chakula kimwagika, wale waliokufa wanakunywa. Zile imani wa mtu wa Mungu Kristo, Subiri wamzike, tutaongea baadaye. Kuna watu wanaita imani za kijinga, wanaamini kwamba huyo mtu eti anasikia, kwa hiyo tusipige kelele. Na wengine wanasema usimuone amelala kwenye jeneza, anasikia tu, sema tu kuongea ndo hawezi. Sawa, hata kama kuongea hawezi, basi agonge hata hodi. Hizo ni imani za kishetani, kwenye Biblia hazipo. Ndio maana katika Kumbukumbu la katika Mhubiri sura ya 9 anasema walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Ni sawasawa na mtu anafiwa na mke au na mume, alafu bado anachukua ile picha anasema, mume wangu, yani ninavyokupenda mume wangu, najua tutakutana, au mke wangu ninavyokupenda, jamani ninavyokupenda. Wewe unabusu mapepo, na mapepo yatavaa mwili wa huyo mtu yakujie. Na kuja mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Ukiona umeshafiwa na mwenzako, hiyo ndoa ndio imevunjika, ndio imeshatenganishwa. Uko huru kubaki ulivyo, uko huru kuoa au kuolewa. Lakini useme kwamba ninamtunzia heshima mume wangu. Unaweza kusema namtunzia heshima marehemu mume wangu. Marehemu hana heshima. Heshima ya marehemu ni kuzikwa. Akishazikwa biashara imeisha. Kama mnanielewa sema amen. Na wala mtu aseme nitaenda kumkuta mke wangu au mume wangu mbinguni. Ni sawasawa na wanandoa wanaosemeana maneno ya ajabu ajabu. Anasimama anasema, yaani mimi, yaani naomba tu siku nakufa nife na mke wangu, nife na mume wangu. Kila mtu afe kivyake. Ulizaliwa kivyako, utakufa kivyako, utazikwa kivyako, jehanamu kivyako, uzima milele kivyako. Hakuna kufa wawili. Hayo ni maneno mabaya. Kama ulijinenea futa. Kwamba mke wangu akifa nitamfuata, wewe unajua ameenda wapi? Ni mrembo hapa duniani. Kisha kufa wote mtakuwa warembo huko mbinguni kama mmeokoka. Bwana asifiwe. Kuna watu wanajinenea maneno mabaya na huwa shetani anayafuatilia. Kuna mzee mmoja juzi alisema kule Kilimanjaro, akasema mke wangu akifa Jumatatu, mimi Jumatatu inayofuata na mimi nakufa. Na kweli akafa. Si shetani akipiga muhuri? Kufa kila mtu anaenda kivyake. Na ndio maana kushangaa baba anaenda mbinguni, mama anaenda jehanamu. Mama anaenda mbinguni, baba anaenda jehanamu. Masuala ya ndoa utayamalizia hapa. Kule mbinguni ni utakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kuna mtu mwingine mpaka anamwambia mume wake, hivi baba, si afadhali siku tunakufa tufe wote, maana ukiniacha sijui mimi nitakuwa mgeni wa nani. Alafu umesahau mkifa wote hivi mtoto nani atavilea? Bwana asifiwe. Wewe sema tu Mungu tusaidie tusife haraka, angalau tuwe wazee. Lakini useme kwamba tunakufa wote, kwani mlizaliwa wote? Bwana asifiwe. Nasema hivyo maana kuna watu wanaondoka na haya maneno kwamba Bwana, naomba tu siku tunapumzika tupumzike wote. Kama mkitaka mfe wote, nani atakosa mke wa Mungu? Maana Biblia inasema wajane ni mke wa Mungu, mjane ni mke wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema wajane wako wanitumaini mimi Bwana. Sasa mkifa wote, Mungu atakaa na nani? Eh? Mbona watu wamevuta mdomo? Hebu ngoja niulize. Mungu ni mume wa wajane, baba wa yatima. Sasa wewe unayekaa na mke wako unamwambia mimi nataka siku tunakufa tufe wote, maana ukiniacha nitalia sana, na kuliko nikukose afadhali nikose vyote. Hata Yesu nikukose. Kama unaenda jehanamu tuongozane, kama ni uzima wa milele tuongozane. Jehanamu watajua mwenyewe. Kila mtu na maisha yake. Tutaishi kwa amani, tukae tuvumiliane, lakini kwa swala la jehanamu na uzima wa milele kila mtu kivyake. Ila tunaomba Mungu kama anaenda mbinguni basi na wewe uende. Lakini kusema kwamba tutaongozana kwa sababu tunapendana twende mpaka jehanamu, subutu. Tutapendana, lakini anapofika kwa swala la kwenda mbinguni kila mtu njia yake. Maana unaweza ukaishi na mtu anataka kwenda jehanamu, unaongozana naye. Ndio maana usiseme kwamba nitamfuata. Unamfuata, unajua amepita njia gani? Lazima
Unajua, Roho wa Mungu ameniambia nikae miaka 7 ijayo. Au mchumba anaenda kusoma nje, anapata mzungu mwenzake, unamtafuta na kupigia simu, na kama unaona na kuwaboa nini nini, chapa mwendo. Unaanza sijui nife, sijui ninywe sumu, sijui nifanye. Usinywe sumu kwa ajili ya mtu, na wala usikubali kufa kipumbavu. Ukifa kiuzembe una makosa mawili. Kosa la kwanza umeua, na kosa la pili, kwa nini umekufa kabla ya wakati wako? Maana tunataka uendelee kukaa duniani. Kwa nini umeua na kwa nini umekufa kabla ya wakati wako? Ndio maana hata kwenye ndoa, narudia tena, usikubali mume wako akawa mlevi, analewa, analala barabarani, alafu pressure ukapata wewe. Mnyanyue na ulevi wake hivyo hivyo, peleka madhabahuni, sema huyo hapa Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu ya nne au njia nyingine ambayo watu wanaenda kujenga madhabahu za shetani, za mapepo, ni kutukuza habari za wafu. Yaani kuna mtu anatukuza kweli habari za marehemu. Kwa mfano, baba amekufa, mama anaanza kuwatishia watoto wake, anamwambia fulani, hebu jitahidini mnijengee hii nyumba. Watu wanajua, mama tuko busy, tunaomba vumilia vumilia. Anasema oh, baba yenu anawaona eti. Baba yenu anawaona. Kuna wazazi wana tabia kutishia watoto wao baba aliyekufa. Baba yenu anawaona huko aliko. Jengeni hii nyumba jamani. Baba yenu anasema jengeni nyumba. Baba atawatokea, ataanza kusema mambo. Na nyie mnaamini kweli atawatokea? Hakuna atakayewatokea. Akitokea ni pepo, kemea liondoke. Amen. Amen. Kwa nini tunaambiwa tusitukuze habari za wafu? Ni kwa sababu moja, wafu hawajui neno lolote, lakini jambo la pili, wafu hawasikii chochote. Soma Isaya sura ya 8. Isaya sura ya 8 mstari wa 19. Anasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, wawaendee watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Anasema, je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Mungu anauliza kupitia nabii Isaya, mtu anapokuambia tafuta habari kwa watu waliokufa au kwa mapepo au kwa wachawi, je, ni halali mtu kuwaendea wafu kwa ajili ya watu walio hai? Yaani ni halali mtu kwenda kuuliza kaburi au kuuliza mtu aliyekufa, eti kwa nini tunateseka? Eti kwa nini fulani analia sana? Eti kwa nini fulani hafanikiwi? Mungu anauliza, je, ni halali? Mungu anasema si halali, kwa sababu wafu hawajui neno lolote. Zaburi ya 106. Zaburi ya 106, alafu tuende kwenye kipande kidogo, alafu tuingie katika maombi. Zaburi ya 106 mstari ule wa 28. Wakajiambatiza na Baal-Peori, wakazila dhabihu za wafu. Mungu analalamika juu ya Waisraeli kwamba walifika mahali wakaanza kula dhabihu za wafu, ambao ndio vile vyakula vya wafu. Watu wanafanya ibada za mitambiko, wanachinja kondoo, wanachinja mbuzi, alafu wanaanza kula kupitia ile ibada. Sasa kibiblia Mungu anakataa, anasema hata watu wake walifika mahali wakajiunganisha. Maana unapokula zile dhabihu za wafu unajiunganisha na mapepo ya utambuzi ambayo yanavaa miili ya watu waliokufa, yanaweka ushirika na wewe. Lakini sivyo tu, kwa nini hatutakiwi kutukuza habari za watu waliokufa? Ni kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikemea. Kitabu cha Marko sura ile ya 12. Angalia maneno ya Yesu anayosema. Marko sura ya 12. Marko sura ya 12 ule mstari wa 18 hadi 27. Nitasoma mistari hiyo haraka haraka. Marko 12, 18, 27. Kisha Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu ya mtu akifa
Sasa haya ni maswali Yesu ameulizwa na Masadukayo. Unajua katika kipindi cha Yesu alikuwa anapambana na makundi mbalimbali. Kundi mojawapo ni Masadukayo, Mafarisayo, waandishi na wanasheria. Sasa maandiko yanasema Yesu hapa alipambana na Masadukayo. Tofauti ya Masadukayo na Mafarisayo ni hii. Mafarisayo wao wanaamini kwamba kuna malaika, kuna ufufuo na kuna uzima wa ulimwengu ujao. Lakini Masadukayo wao wanaamini mwanadamu akifa ndio amepotea, ni kama ng'ombe umechinja umechinja. Sasa Yesu anawafundisha habari ya ufufuo kwamba mwisho wa yote watu watafufuliwa. Sasa Masadukayo wanamtega, kama ni kweli kuna ufufuko, wanamuuliza kwa desturi na torati ya na mila ya Musa aliyotuambia, alisema kwamba mtu ikitokea ameoa alafu akafa bila mtoto, basi kaka mtu achukue kwa desturi na mila aliyotuambia Musa. Sasa kama imetokea mwanamke ameishi na mume, mume akafa na mtoto, ndugu mtu naye akamchukua naye akafa na mtoto, na wengine wote sawa. Sasa wanamtega Yesu kumuuliza kama ni kweli kuna kufufuka, siku ya ufufuko yule mwanamke atakuwa ni wa nani? Maana alikaa na wanaume wote saba. Sasa maandiko yanasema ule mstari wa 24, Yesu akawajibu, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Yesu anawaambia Masadukayo, kinachowatesa ninyi ni kwa sababu kwanza hamuyajui maandiko, yaani hamlijui neno, lakini jambo la pili hamuelewi uweza wa Mungu. Sasa akaendelea ule mstari wa 25 anasema, kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Na kwa habari ya wafu ya kwamba watafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mstari wa 27 anasema yeye si Mungu wa wafu bali wa walio hai, hivyo mwapotea sana. Bwana asifiwe. Yesu anawajibu Masadukayo, anawaambia kwa swala la wafu kufufuliwa, hamjasoma habari ya Musa kwamba Mungu ni wa walio hai, Mungu si wa wafu. Yaani Mungu hashughuliki na maiti. Maiti tunashughulika nayo sisi ili kuizika isije ikaendelea huku duniani kutuletea uharibifu, lakini kwa maswala ya wafu Mungu hashughuliki nayo. Maana yake mwanadamu akishakufa, Mungu anashughulika na roho ya mwanadamu. Kama ni ya paradiso inaenda paradiso, kama ni ya kuzimu inaenda kuzimu. Huu mwili sisi ndio tunaoshughulika nao. Kwa hiyo Mungu hana muda wa kushughulika na wafu, wala Mungu hahudumii wafu. Mtu akishakufa ukizika hapa, ukienda ukifukua utakuta alishaoza, imebaki mifupa. Ndio Mungu Yesu anawaambia hawa Mafarisayo, anawaambia yeye si hawa Masadukayo, yeye si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Akaweka nukta akasema hivyo mwapotea sana. Maana yake mtu asipoyajua maandiko, asipolijua neno la Mungu, asipokuwa na mafundisho ya kumsaidia, atapotea sana. Lakini kama unajua maandiko yatakusaidia ili uweze kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama tunaelewana sema amen. Lakini kwa nini hatutakiwi kutukuza habari za watu waliokufa au wafu? Ni kwa sababu mwanadamu akishakufa kinachofuata ni hukumu. Waebrania sura ya 9, Ebrania 9:27. Neno la Mungu linasema hivi, na kama watu wanavyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Yaani mtu akishakufa tu tayari katika ulimwengu wa roho amehukumiwa. Kama ni kuzimu, kuzimu, paradiso, paradiso. Kwa hiyo mtu anapoongea na wafu anaongea na mapepo. Hiyo roho usikubali tena. Yale matisheti yale ya watu waliokufa sisi tunakupenda, ile ni ibada ya wafu. Yale mapicha yanayotumwa kwenye TV yanaandikwa baba toka umetoka, sijui wanao wanakukumbuka, fulani kesho kutwa anafunga ndoa, fulani sijui anakuwa hivi, ile ni ibada ya kuzimu na kibiblia haipo. Kama mlikuwa mna mpango wa kutuma picha, hiyo pesa mlio nayo leteni kahubiri Injili, kwa sababu hao wafu hawatajibu. Na ndio maana Paulo anapotuma ile picha anamwambia tunakushukuru, ulituachia masikitiko, mwanao anakupenda, mwanao anakusalimia, mwanao anaolewa kesho, lakini chini hawamwambii tunakualika uje ule, wanamwambia pumzika kwa amani. Kwa hiyo ile anapotea, ilete huko ifanye kazi ya Bwana. Kama tuko pamoja sema amen. Sasa muda wetu hautoshi, hata nikisema nifundishe madhabahu namba 4 hautoshi. Tusimame. Funika macho yako mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu.
Ninakusihi Mungu mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi, usimwache mtu huyu akaenda jehanamu na dhambi. Mwana wa Mungu aliye hai, hata kama dhambi zake umesema ni nyekundu kiasi gani, unazisafisha kabisa, wala uzikumbuki tena. Ninaomba Mungu muokoe mtu huyu kwa utukufu wako. Hata kama wenzake walisema huyu hata kaa akaokoka, ni mshirikina sana, ni mlevi sana, ni kahaba sana, kwako yote yanawezekana. Ninaomba Kristo Yesu usimwache mtu huyu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kama unamhitaji Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako akuokoe, jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Kama unamhitaji Bwana Yesu aingie moyoni mwako, inua mkono wa kulia juu kabisa, inua juu kabisa kwa ushindi na ujasiri mbele za Mungu. Unamhitaji Yesu ndani ya moyo wako. Ukiwa umeinua mkono wako, sema maneno haya na wengine tuwasaidie. Sema, ee Mungu Baba, asante kwa kuniokoa. Siku hii ya leo ninafungua moyo wangu. Yesu, ingia moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ingia moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi
Shetani, kuanzia sasa mimi si mali yako tena, nimekuwa mali ya Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba usiniache, nishike kwa mkono wa kuume, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi nimeokoka kutoka kwa shetani kuingia kwako Bwana Yesu. Asante Yesu kwa kunikubali. Amen. Hebu tulia, tumshukuru Mungu kwa ajili yako uliyepokea Yesu jioni. Adui asije akarudisha nyuma tena, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hata kama adui alimwambia hujasamehewa, neno lako linasema unamsamehe kabisa, wala uovu wake utaukumbuka tena, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sasa tukae nikueleze jambo la kufanya. Tunaingia kwenye maombi ya kushughulikia hizi madhabahu, ndani yake yana vita. Na kama mnakumbuka toka tulipoanza siku ya Jumapili, Gideon alipoambiwa nenda kavunje madhabahu, hakwenda mchana. Na ukisoma maandiko anasema hakwenda mchana kwa sababu aliwaogopa watu wa mji na watu wa nyumba ya baba yake. Tunapoingia kwenye maombi haya ya kuvunja madhabahu na roho mbalimbali zinazoshambulia watu katika familia na ukoo, jambo la kwanza lazima uwe umeokoka. Lakini jambo la pili, pata muda wa kusoma neno la Mungu ili upate maarifa. Maana madhabahu ni vita. Na mara nyingi sana kipindi cha nyuma, wakati tumeanza kufundisha masomo haya, niliwahi kuvunja madhabahu mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Vilikuwa vinainuka vita vya ajabu sana, mpaka kuja kugundua mbinu za kujiwekea ulinzi kupitia damu ya Yesu. Ndio ilinisaidia. Ilifika mahali mpaka siku moja tulikwenda kuvunja madhabahu mahali. Baada ya kuvunja ile madhabahu ilitokea tukio kubwa sana ambalo sitalisahau kwenye maisha yangu. Na nitakuja kulieleza siku nyingine maana ni ndefu sana. Sasa unapozungumza madhabahu, maana yake unagusa senta ya shetani na unagusa senta ya Mungu. Na ndio maana nikakwambia kuna tofauti ya mtu kukupeleka madhabahuni na kukupeleka mahakamani. Akikuleta hapa madhabahuni ndio mahali pa mwisho. Kwa hiyo tunapoingia kwenye haya maombi, kuna watu wengine inawezekana walikuwa na maguvu ya giza, walikuwa na madhabahu ya mapepo na hawajitambui. Leo hiyo madhabahu itavunjika kwa jina la Yesu. Na wewe usimwangalie mwenzako anayehudumiwa, angalia nafsi yako, angalia nafsi yako. Wakati unafanya ya maombi, kuna vitu vingi vitatokea mwilini mwako, ikiwemo kufunguliwa, kama ni maroho ya magonjwa au ni maroho ya kutokufanikiwa, au wachawi walishaanza kufunga njia zako. Maana wengine njia zao zimefungwa. Tunamwamini Mungu, tukienda kubomoa madhabahu na kujenga madhabahu kwa jina la Yesu, kuna kitu kipya kitatokea katika moyo wako. Lakini kabla ya hayo, maana tukishaingia kwenye hayo maombi hatupati nafasi tena. Mchungaji alishirikisha kazi ya Bwana. Ni vizuri kwa ratiba hii tuliyokupa ambayo tunaianza kuanzia kesho, anaondoka mtumishi Show Alhamisi, naenda Mwanza siku 10, nitakuwa na semina siku 10.
Inua mikono yako mbele za Mungu. Tunaingia kwenye maombi. Usimwangalie jirani yako anayehudumiwa, angalia nafsi yako wewe, na muamini Mungu anakuweka huru. Na hizo roho na hayo madhabahu, kuna wengine wanaota mandoto ya watu waliokufa, wengine mandoto ya mauti, wengine wanaota wanafungishwa ndoa na maroho ya ajabu ajabu. Muamini Mungu, hayo maroho leo yanafikia mwisho katika jina la Yesu
Jina la Yesu Kristo aliye hai,
Kristo aliye hai. Ninakuja mbele zako kwa toba.
ninakuja mbele zako kwa toba.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unihurumie.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unihurumie.
Ninatubu mbele zako
Ninatubu mbele zako
kwa ajili ya kukata mawasiliano
kwa ajili ya kukata mawasiliano
kati ya mimi na Achia miguu, achia utosi, achia moyo wangu, achia fedha zangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama ndoa yangu imeingiliwa na majini, majini ya ukahaba, majini mahaba yanayovunja ndoa, leo ninayatangazia yaachie nafsi, yaachie moyo, yaachie mwili kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, uvimbe wowote au kansa au presha au sukari au ukimwi, ninautangazia, maana ni roho. Achia mwili wangu, achia mwili wangu kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana, endelea kusema na Mungu sasa juu ya kufunguliwa. Watu wanaendelea kufunguliwa, naomba tu wahudumu mwe makini kuwapeleka kule. Watu wanaendelea kufunguliwa baada ya maombi haya, watu wanaendelea kufunguliwa.
Wahudumu jitahidini, kuna watu
Wahudumu, ninaomba huku mbele, ninaomba huku mbele. Yes, hiyo madhabahu ivunjike, madhabahu ya majina